Nairobi.
Rais Ruto ameendelea kusisitiza nia yake ya kupunguza matumizi ya serikali kwa kupunguza gharama za safari kwa shilingi bilioni 11. Rais Ruto amewataka wabunge kuunga mkono juhudi zake za kupunguza matumizi yasiyo muhimu serikalini ili kufanikisha maendeleo. Rais Ruto alizungumza wakati wa hafla ya kuzindua kituo cha kuongeza thamani ya madini mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi.
Rais William Ruto ameonya maafisa wa serikali ya kitaifa na serikali za kaunti dhidi ya ubadhirifu wa fedha katika ziara za nje ya nchi, huku akitangaza kupunguza kwa asilimia 50 bajeti ya tanzu tatu za serikali, yaani afisi ya rais, bunge na mahakama.
Niliona jana watu wa magazeti wanasema nimepunguza milioni 500. Hapana, si milioni 500. Nimepunguza bilioni 11 ya wale wote wanaosafiri kwenda sijui conference, wanaenda sijui workshop, wanaenda sijui benchmarking, wanaenda sijui kufanya nini, mambo ambayo hayana faida kwa wananchi wa Kenya. Tumesema safari itakayogharimiwa na wananchi wa Kenya iwe ni safari italeta pesa, italeta waegezaji ama ilete manufaa kwa wananchi wa Kenya. Kama wewe unaenda kufanya kuzurura, ama wewe unaenda sokoni kwenda kununua marinda ama kwenda kununua jeans ama kwenda kununua viatu, wewe tafuta pesa yako, wewe uende ufanye hiyo kazi.
Rais Ruto ameliomba bunge la kitaifa kuunga mkono ajenda yake ya maendeleo kwa kuunga mkono hatua yake ya kupunguza bajeti ya matumizi.
Tutapunguza by 50% pesa ya judiciary, 50% pesa ya legislature, 50% pesa ya executive ya mambo ya travel, ndio tuhakikishe ya kwamba hawa wananchi tunapunguza budget yetu, tusiwe tunakopa pesa ambayo inatumika kwa njia ambayo haifai. Na hiyo mapendekezo ya kupunguza hiyo mambo yote nimepeleka jana kule bunge, hawa kina Chome waende wamalize hiyo kazi.
Kwenye hafla ya kufungua kituo cha kuongeza thamani ya madini Voi, Rais Ruto amesema serikali inakusudia kuongeza mapato ya madini kutoka asilimia 1 ya pato la kitaifa hadi asilimia 10.
Hapa Taita Taveta, ombi langu ni kwamba hizo booth ziko hapo ndani, tupate booth ya kina mama, tupate booth ya vijana pia na watu ambao wanaishi na ulemavu. Hizo group zote wanaweza kufanya mambo ya mining.
Sisi tutafanya kazi na viongozi wa Taita, serikali ya Taita, ili kuhakikisha haya madini yamewafaidi hawa wananchi na wameweza kupatia vijana wao kazi.
Tunataka kuongeza ile mapato inatoka sehemu ya mining kutoka 1% ya GDP mpaka 10% ya GDP. We want to increase the productivity in the mining sector by 10 times. Ndio tuhakikishe ya kwamba ajira inapatikana, faida inapatikana na vile vile tunapata foreign exchange kutokana na madini itakayouzwa katika taifa letu la Kenya.
Aidha, Rais Ruto ametoa onyo kwa wachimbaji madini haramu.
Tuko na watu 1,400 ambao wanaendesha biashara hii kinyume ya sheria. Sisi tunawapatia nafasi waende wa renew license yao, alafu waendelee na biashara. Wasipo renew license yao, mambo ni matatu. Maneno kwisha.
Wakati huo huo, rais akiwa Voi ametangaza kupandishwa hadhi kwa chuo cha mafunzo ya teknolojia ya Pwani CIT hadi chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Taita Taveta. Hezron Kimari, KTN News,